Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Tunafahamu siku ya jana Harmonize aliweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea Mozambique kwa ajili ya show, yeye pamoja na timu yake yote, mameneja Kajala Masanja pia ni miongoni mwao, sababu tunafahamu Kajala ni mpenzi lakini vile vile ni meneja wa Harmonize. Kwa hiyo waliondoka wote kuelekea huko Mozambique pamoja na private jet. So kiukweli ilipendeza sana timu yote kuondoka na nini hivyo yani. Sasa kuna story hapa nataka niwasogezee kuhusiana na penzi hili la Harmonize pamoja na Kajala Masanja linavyozidi kukolea nazi kile itwayo leo. Hapa kuna picha ambazo Harmonize aliweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Alafu hapa kuna picha kama ambavyo inaonekana hapo ya karanga pamoja na hizi korosho. Karanga pamoja na korosho. Sasa Harmonize ameziposti hizo, alafu akaja kuandika chochote kile. Sasa watu wakaanza kutafasiri mambo mengi sana kichwani mwao, sababu tunafahamu kazi ya karanga mwilini ni kuongeza mafuta, lakini vile vile kuongeza mbegu za kiume, au sio? Korosho pia ni hivyo hivyo, kuongeza mafuta, kuongeza mbegu za kiume, lakini vile vile hata inakufanya uwe, nadhani ni mafuta yale yanakufanya uwe shupavu na nini, au sio? Sasa baada ya kuposti hizo, Harmonize tu akaja akasema shambani, alafu mwishoni akaweka kiemoji cha love. Yakaja akasema kwao wanalima korosho, ufundi wake wa mchosho, Sarae Sarae Sarae, alafu akaweka emoji za kucheka. Mwingine akaja akasema wewe fara sana wewe, sasa nimecheka sana kwa sababu kwamba nisamee ili nitoka tu vibe. Mwingine akaja akasema kwamba ndo anachokijua kwa sasa, mziki wake umeshamshinda maskini, anawaza kufanya mapenzi tu. Mwingine akaja akasema imagine uchanganye na bangi, ila Kajala namuonea wivu, machozi yananikaba. Akaweka emoji za kucheka. So anasema kwamba hapo imagine ukishaweka na bangi ndo inakuwa ni vurugu match. Inakuwa ni vurugu mai. Sasa eti Kajala namuonea huruma, ila ndo hivyo anacha kufanya. Watu ni wajinga hii dunia. Haya bwana. So huyo yeye ni maoni yake hayo. Mwingine akaja akasema kwamba kijiti ukiweka hapo inakuwa ni hatari, kwa sababu kwamba ni mwendo wa kuwete kokojo sana, kwa sababu kwamba hayo ni maandalizi ya mwili, ukichanganya na ya akili lazima life jitu. Kwa sababu kwamba watoto wote saa moja ikifika hakikisheni mule mmepitiwa, lakini alikuwa amaanisha kwamba muwe mmepitiwa na usingizi tayari, manake baba atakuwa anakula mua. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona sasa Harmonize anapambana sana lakini hampi mimba mtoto wa watu, nini shida? Harmonize bwana, watu wengi sana wanakuwa wanataka mtoto kutoka kwake, lakini ndo hivyo mwamba inavyoonekana ni kwamba kwa Sara kuna mimba kama mbili ziliweza kuharibika. Kwa sababu mara ya kwanza Sara Harmonize alitangaza na ujauzito, lakini ndo hivyo ikaja ikaishia hewani. Na mara ya pili tena kule Dodoma akaweza kutangaza kwamba bwana, kwenye show akaweza kusema kwamba bwana Sara na ujauzito, kipindi anasimulia story ya Wolper akaweza kusema Wolper anamuita mwanamke wangu mimi wa ndoa, eti alikuwa ni sponsor. So ndo hivyo akasema kwamba na ujauzito wangu, lakini huo ujauzito bwana hatukuonaga umeenda wapi. So nadhani pia uliweza kuharibika. So kwa Kajala Masanja watu wengi sana wanataka mtoto. Harmonize ana mtoto mmoja Zuu. Ana mtoto mmoja Zuu, japokuwa mama ndo hivyo inavyoonekana ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo sio sawa. Mama labda havipendi kutoka kwa Harmonize. So mother inavyoonekana akachukizwa kweli kweli. Akiulizwa kuhusiana na Mahusiano ya mtoto na Harmonize, mama anakuwa anajibu majibu ya hasira sana, kwa maana yake kuna kitu huenda hakipo sawa. Mwingine akaja pia akasema kwamba hivi Harmonize na mwigizaji au mwanamuziki? Anasema hata kama ndo kupenda ila jamani kaa kwa sababu kwamba wewe jamani fala sana. Sasa kwamba mwelekeze pale achukue mihogo chungu bila mihogo buri. Mwingine pia akaja akasema kwamba don't worry, very soon they are going to act eti pono. Sasa kwamba siku ya Paula mdogo yakaja akasema kwamba anasema kwamba hapo ukijumulisha na bangi ndo Kajala Masanja ataloa kweli kweli. Mwingine pia akaja hapa, kuna picha tena ambayo imeweza kupostiwa ya Kajala akiwa na Harmonize, na tunafahamu Harmonize bwana, kuna kipindi aliweza kuvaa suruali ya Kajala Masanja. So Kajala tena ile suruali ameweza tena kuirudia kuivaa, alafu huyu akaja akasema Kajala leo kaivaa tena ile suruali yake. Ila raha ya kuwa wapenzi bwana, muwe mnavaliana. So mwingine Peter Msechu, alafu mwingine Wema Manunu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo rangi yake halisi ni ipi sasa? Edit hizi bwana, ukuta Kajala Masanja kashaanza kuzeeka na sisi hatujui. Kwa sababu kwamba mbwa kabisa wana ushawishi hawa. Ingia wewe sasa kwenye mahusiano uone kama utavaliana na kuzagamuana kama ambavyo wanazagamuana wao. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Harmonize anataka la Kajala. Eti anao kama la Kajala. Kwa sababu kwamba kama uko single basi naomba tafadhali usiangalie status zangu. Kwa sababu kwamba ila mko na life bovu sana la kufuatilia watu. Kwa sababu kwamba lakini mbona naona rangi tofauti hapo jamani ya Kajala Masanja. Haya bwana, comment yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.